Naitwa Juma Chumjuma, ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Huu ni mwendelezo wa operation maalum ya kuangalizia agizo la serikali la kuzuia mziki katika maeneo mbalimbali ambayo alikuwa anapiga mziki, kusema kweli, ambao ulikuwa unaleta shida. Yani shida maanake ni usumbufu kutokana na sauti kubwa unaopigwa katika maeneo haya. Kwa hiyo lengo ni kudhibiti, lakini pia kuendelea kutoa taaluma kwa wale ambao wanataka kufanya biashara mziki, basi serikali inaweza ikaruhusu, lakini pale ambapo udhibiti wa sauti ambayo unakuwa ni maudhi kwa wananchi mbalimbali, lakini wafanya biashara wa utalii, wageni wetu wanaoingia nchini wanadhurika. Mtu anakuja Zanzibar, anasifiwa Zanzibar yetu iko hivi, nchi tulivu, lakini badala yake huku tunakuta kuna miziki, masauti makubwa. Kwa hiyo lengo ni kuzuia na moja ni kwamba sasa hivi tunachoelekea ni kutuliza hali, kuondosha hizi kero zote. Sisi na Kamisheni ya Utalii tumeshirikiana, tuna makubaliano ambayo tayari yako rasmi kuhakikisha kwa pamoja tuna share experience ya namna ya kudhibiti hii hali, lakini kwa wale ambao kwa yale maeneo ambayo tutajiridhisha kwamba yana tija katika uchumi wetu, hususan katika masuala ya sanaa na burudani, lakini pia utalii. Mpango wetu ni kwamba tukesha yajua, tukesha identify kwamba ni hili na hili na hili, basi kuna utaratibu ambao tutautoa hapo baadaye kutoa ruhusa maalum kwa muda maalum katika maeneo maalum. Huko ndo tunakoelekea ili kwamba shughuli za sanaa na burudani ziendelee, lakini katika msingi ule ule unafuata taratibu kwamba hakutakuwa kuna sauti ambayo inakwenda mbali italeta usumbufu kwa watu wengine. Kwa hiyo nafikiri wakati wake ukifika hii tutaitolea taarifa, lakini kwa sasa katika mkoa huu wa Kusini ukianzia kule Kizimkazi, Makunduchi, Jambiani, Paje, Bwejuu hadi Michamvi, karibuni maeneo 26 yametembelewa na tumekuta baadhi ya maeneo yasiyopungua 12 bado yalikuwa yanakengeuka lile agizo la serikali la kuzuia mziki. Hatua kali zimechukuliwa ikiwemo kusimamisha, lakini pia tumechukua vifaa na tumewataka wafike ofisini. Nafikiri kuna taratibu kule za faini, lakini pia vile vitu vyao tutaendelea kuvishikilia mpaka pale tutapokuwa tumejiridhisha kuviachia vile vitu, maana yake kwamba tunavipeleka katika maeneo maalum yaliyokwisha kujengwa soundproof. Hatutaachia vitu vile mpaka tutapoona kwamba anayeachiwa anaenda kufanya biashara mziki hali ya kwamba ule mziki haukeri. Kwa tutavihifadhi mpaka muda ambao tutapokuwa tumepokea maombi ya leseni ya maeneo.
Jambo ambalo tunajivunia kusema la kweli ni kwamba watu tumeweza kuwapa elimu, lakini pia wanaweza kurespond yani kwa vizuri sana, kwa sababu tulianza wiki iliyopita mkoa wa Kaskazini, tulienda takriban sehemu za mziki 14 na mpaka sasa hivi washaanza kujenga soundproof. Kwa hiyo ni nyingi ambazo zishaanza kujenga soundproof, lakini pia leo tumetembelea katika mkoa huu wa Kusini takriban sehemu 25 mpaka 26, na kuna baadhi ya sehemu ambazo tulikuta kwamba kweli kuna mziki unapigwa na tukazuia, tukachukua vifaa, na hatufanyi kwa lengo baya, tunafanya ili tuweze kuwa na sekta ya utalii ambayo ina nguvu na inaweza kuwa ni controlled zaidi. Sasa hivi kila sehemu kuna mziki, kila sehemu kuna baa, kila sehemu kuna kelele. Kwa hiyo sababu kuu ni kwamba tuwe tuna starehe ambayo ina mipangilio mizuri. Kwa hiyo tunajivunia sana kwamba wito ni mzuri mpaka sasa hivi, watu wameweza kufahamu, na tunawaomba kwamba kila mwenye eneo la starehe au la mziki aje ofisini, aende ofisi za BASFU tuweze kumpa mwongozo ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Sawa sawa, ukiangalia sekta yetu ya utalii, sekta ya utalii ina starehe hapo hapo ndani yake, ina utulivu pia ndani yake. Kwa hiyo sio kwa sababu wewe unataka starehe ukamharibia tu mwenzako utulivu wake. Kwa hiyo kwa wawekezaji tunawasihi kwamba waje wawekeze katika maeneo ambayo yana soundproof, wawekeze katika maeneo ambayo yako nje na sehemu za kitalii, sehemu ambazo kuna malazi ya wageni, wawekeze katika sehemu ambazo ni mbali na vijiji.
Hao sisi tuta accommodate, au sisi tunawaalika na waje kwa wingi, kwa sababu tunahitaji ziara hii. Yani ni kila wiki kuanzia sasa hivi, ni kila wiki na ni ziara ambayo itakuwa endelevu, hatupoi.
Naitwa Adil George, ni mkurugenzi usimamizi uratibu wa shughuli za utalii kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, na leo hii tupo katika mkoa wa Kusini, katika wilaya ya Kusini. Lengo kuu ni kufanya ziara za ukaguzi katika sehemu zote ambazo utalii unafanyika, kufuatia makubaliano yetu ambayo tulisainiana na Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu Zanzibar. Kwa hiyo katika kutekeleza yale ambayo yalikuwemo katika makubaliano yale, moja ni kufanya ziara za pamoja baina ya Kamisheni ya Utalii na BASFU. Kwa hiyo katika ziara yetu tumefocus vitu viwili, ambapo ni sehemu za kumbi za starehe ambazo zinapigwa miziki, lakini pia baadhi ya nyumba ambazo zinalaza watalii ambazo bado hazikufika Kamisheni ya Utalii kwa ajili ya kukata leseni. Kwa hiyo kupitia ziara hii tumeweza kukagua nyumba mbalimbali ambazo hazijafika Kamisheni ya Utalii kwa ajili ya kuchukua leseni wala kusajiliwa, na baadhi yao zimepigwa fine. Katika ziara ya leo tumebaini nyumba karibu 7 mpaka 8 ambazo bado hazijafika Kamisheni ya Utalii, na mara nyingi unakuta kuna makosa ambao watu wanadhania kwamba labda kutokana na udogo wa zile nyumba haipaswi kuja Kamisheni ya Utalii, lakini kwa mujibu wa sheria namba 6 ya utalii ya Zanzibar ya mwaka 2009 marekebisho yake 2012, biashara ya aina yoyote ya utalii inapaswa kuchukua leseni yake ya biashara kupitia kamisheni. Adhabu, kuna katika vifungu vya sheria kuna adhabu kadha kutokana na kosa ambalo umelitenda. Lakini kwa kosa la kiujumla ambalo kufanya kazi bila kuwa na leseni halali ya Kamisheni ya Utalii, faini yake ni yani haizidi dola 10,000. Lakini adhabu kuna katika vifungu vya sheria kuna adhabu kadha kutokana na kosa ambalo umelitenda. Lakini kwa kosa la kiujumla ambalo kufanya kazi bila kuwa na leseni halali ya Kamisheni ya Utalii, faini yake ni yani haizidi dola 10,000. Lakini pia kuna